بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، يسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darsa yetu ya Asiratu Nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin cha al-Imam al-Sheikh Muhammad al-Afifi al-Bajuri al-Khudhari rahimahullahu ta'ala. Leo tutaanza as-sanatu ath-thalitha, mwaka wa tatu. Naam, اقرأ. As-sanatu ath-thalitha, mwaka wa tatu. Al-muallif rahimahullahu ta'ala amekipangilia kitabu hiki kama tulivyoona, amekiweka kwa muweko wa matukio ya mwaka. Anamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sira yake, maisha yake binafsi na da'wa, shakhsia yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mambo yaliyomkuta, mambo yaliyomtokea yeye na masahaba zake katika kipindi cha uhai wake. Ameelezea haya kwa mwaka, yani kila mwaka na matukio yake. Kwa hiyo tumeshasoma matukio makubwa au baadhi ya matukio makubwa yaliyotokea mwaka wa pili wa Hijiria. Sasa anaelezea matukio makubwa au baadhi ya matukio makubwa yaliyotokea mwaka wa tatu Hijiria. Miongoni mwa matukio hayo ni hili analolitaja sasa hivi. Ameanza kwa kufanya istighatha, anasema ya lallahi, ndivyo inavyosomwa, ya lallahi, nusra ya Allah, nusra ya Allah. Anataka nusra, yastaghithu billah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika Kiarabu au katika lugha kwa misingi ya nahwu itasomwa ya lallahi idha stughitha ismun munada khufidha. Inapokuwa imefanywa istighatha ismu ambayo ni munada, hujurishwa billami, kwa lami, maftuhan, hali ya kuwa lamu hili ni yenye kutiwa fatha. Kayala almurtada, kama kusema ya lalmurtada. Kwa inasema hivyo ya lallahi billami maftuhan. طيب, kwa ya lallahi, nusra ya Allah. Yuqda ala ash-shaqi bishaqawa, hukumiwa muovu kwa uovu, hukumiwa mtu muovu kwa ule uovu anaofanya, hata la yasma wala yubsir, mpaka anakuwa hasikii wala haoni. Fayattakhidhu al-ghadra ridaan, akawa amefanya kuvunja ahadi ndiyo nguo ya kujiambika, nguo ya kujifunika. Waarabu walikuwa kikawaida zamani watu walikuwa wakivaa nguo mbili, rida na izar. Izari ni kikoi, anafunga mtu kikoi chake, na juu anajifunga rida, nguo ile ya kujiambika juu ambayo anaifunika kwenye mabega yake. Kwa hiyo mtu anafikia mpaka kuifanya kuvunja ahadi ndiyo nguo yake ya kujiambika, ndio nguo yake kujifunika. Kwa maana uvunjifu wa ahadi kwake yeye ni jambo lenye kumlazimu kama vile nguo, kwa maana haachi khiana. Wal khiyanata shi'ara, na akafanya khiana kuwa ndiyo nguo yake ya ndani. Shi'ara ni kama vile unapovaa nguo hii, ndani ya kanzu kuna nguo umevaa, t-shirt yako ya ndani unaoivaa ni shi'ar, na nguo ya juu yake ni dithar. Sasa mtu anafanya khiana kuwa ni nguo yake ile ya ndani. Fala yunjahu ma'ahu illa irahatu al'alami min sharrihi, hapata faulu pamoja na yeye isipokuwa kuustarehesha ulimwengu, kuepusha na shari yake. Hatuwezi sisi tukafaulu katika jambo isipokuwa tumpumzishe huyu. Fala yunjahu ma'ahu, apata faulu pamoja na yeye maadamu yeye yupo, hatuwezi kufanikiwa illa irahatu alalami min sharrihi, isipokuwa ni kwa Ustarehesha ulimwengu kuepusha na shari yake. Hadha Ka'b ibn al-Ashraf al-Yahudi, huyu ni Ka'b ibn al-Ashraf Myahudi, adhimu Bani Nadir, ambaye ni mkubwa wa Bani Nadir, kiongozi wa Bani Nadir. Wale Mayahudi Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraidha walikuwa na viongozi wao. Sasa Banu Nadir alikuwa kiongozi wao ni Ka'b ibn al-Ashraf. Sasa huyu Ka'b ibn al-Ashraf Myahudi, kiongozi wa Bani Nadir, mkubwa wa Bani Nadir, a'amatuhu adawatu almuslimin, ulimpofua yeye kuwafanyia uadui Waislamu, ule uadui mpaka ukampa upofu. Hatta khalaa burqa alhayat, hatta khalaa burqa alhayai, mpaka akaivua barakoa ya haya, ile barakoa ya haya, kwa maana akaondosha haya katika uso wake, kauchuna uso ukawa hauna haya tena. Wasara yuharridhu quraishan ala harbi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na akawa anawahimiza makuraish dhidi au juu ya kumpiga vita mtume wa Allah. Wasara yuharridhu quraishan, na akawa anawahimiza makuraish ala harbi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, juu ya kumpiga vita mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wayahjuhu bishiri, na akawa anamtukana kwa mashairi. Alikosa haya Ka'b ibn al-Ashraf al-Yahudi adhimu Bani Nadir, akawa amekosa haya mpaka amefikia hadi anawachochea na kuwahimiza makuraishi wampige vita mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, bali akawa anamshambulia mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mashairi. Wayajtahidu fi itharati ash-shahna'i baina almuslimin, na anajitahidi katika kutibua, kuamsha mifundo, chuki zile baina ya Waislamu. Anawachochea, mjua nyinyi mlikuwa hivi, kabila lenu hivi na hivi, hao angalia wamewabagua hawa hivi, anatia maneno baina yao ya kufitinisha. Fakullama jabara alayhi salatu wassalamu kasra, kila anapounganisha mtume sallallahu alayhi wasallam uvunjiko, hadhahu hadha ash-shaqiyu, anauvunja huyu mtu mwovu. Hadhahu hadha ash-shaqiyu, anauvunja huyu mtu mwovu. Huu uvunjiko huu unapoungwa yeye anauvunja. Bima yanfudhuhu min sumumi lisani, kwa kile anachokitema kupitia sumu za ulimi wake. Bima yanfuthuhu, kwa kile anachokitabana. Pia nasema hivyo, nafatha yanfuthu, kutabana, kwa kile anachokitema kutokana na sumu za ulimi wake. Naam, iqra, tusikie habari yake ilikuwaje. Qatlu Ka'b ibn al-Ashraf, kuuawa kwa Ka'b ibn al-Ashraf. Walamma intasara almuslimuna bibadr, wakati walipopata ushindi Waislamu huko Badri, kama tulivyosoma habari ya vita vya Badri kwenye darasa zilizopita, Waislamu waliposhinda. Waraa al-asra muqarranina fil hibal, na akawaona mateka ni wenye kufungwa katika kamba. Huyu Ka'b ibn al-Ashraf akaona mateka wale wa Quraysh, kina al-Abbas, kina Aqil na wengineo ambao tumewasoma ambao walitekwa katika sanadidhu Quraysh. Alipowaona wamefungwa katika kamba, kharaja ila Quraish yabki qatlahum, alitoka kwenda kwa Makuraish, akaenda Makka hali ya kuwa anawalilia waliouawa katika wao. Yabki qatlahum, anawalilia waliouawa katika wao. Wayuharridhuhum ala harbi almuslimin, na anawachochea wao juu ya kuwapiga vita Waislamu, anawahimiza, anawachochea wawapige vita Waislamu. Habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, man li Ka'b ibn al-Ashraf, nani atakayeniulia Ka'b ibn al-Ashraf? Nani atakayeniulia Ka'b ibn al-Ashraf? Man li Ka'b ibn al-Ashraf, ni nani atakayeniulia Ka'b ibn al-Ashraf? Fa innahu qad adha Allah wa rasulahu, hakika yeye amemuudhi Allah na mtume wake. Faqala Muhammad ibn Maslama al-Ansari al-Ausi, akasema Muhammad ibn Maslama al-Ansari al-Ausi, atuhibbu an aqtulah, Je, wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, je wewe unapenda nimuue? Wataka hivyo ya Rasulullah nimuue yule? Qala na'am, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo. Qala ana laka bihi, qala ana laka bihi, akasema mimi niko kwa ajili yako, mimi niko kwa ajili yako kumuua yeye. Ana mimi, laka niko kwa ajili yako, bihi kumuua yeye. Sawa, dhamiri tatu hapo zipo. Kuna dhamiri ya mutakallim, kuna dhamiri ya mukhatab, kuna dhamiri ya ghaib. Ana mimi, laka niko kwa ajili yako, bihi kwa kumuua yeye. Kwa hiyo mimi jambo hilo niachie mimi ya Rasulullah. Wa li an aqula shay'an atamakkana bihi, na niruhusu mimi kusema kitu ambacho nitapata nafasi kwake yeye. Kwa maana kuna maneno ya kiuongo uongo hivi ya kudanganya nitayatumia. Naomba ya Rasulullah niruhusu niyaseme maneno haya ili nimpate. Wa adhalli, na niruhusu mimi an aqula shay'an, niseme kitu, atamakkana bihi, nitapata nafasi kwake yeye. Faadhina lahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu. Thumma kharaja wa ma'ahu arba'atun min qaumi, kisha akatoka nani huyo? Muhammad bin Maslama akatoka na hali ya kuwa pamoja na yeye, na hali ya kuwa wako pamoja na yeye watu wanne katika jamaa zake yeye Muhammad bin Maslama, hatta ata Ka'ban, mpaka wakamfikia Ka'b. Faqala lahu, akamwambia Muhammad bin Maslama, akamwambia Ka'b, inna hadha ar-rajula, ndio haya maneno nitakuwa nataka kuyasema, inna hadha ar-rajula yuridu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jumla i'tiradhiya, hakika huyu mtu anamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo amekaa pale na Ka'b ibn al-Ashraf akawa anamsema vibaya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajifanya kama vile anamlalamikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna hadha ar-rajula, hakika huyu mtu, anamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qad sa'alana sadaqatan, sio sa'alna, sa'alana, ametuomba sisi tutoe sadaka. Wa innahu qad annana, na hakika yeye ametuchosha sisi, tumechoka sasa, kila siku tutoe tu, tuambiwe tutoe sadaka, tutoe hivi, tutoe zaka. Qad annana, ametuchosha sisi. Wa inni qad ataituka astaslifuka, na mimi nimekujia wewe na nataka kukukopa wewe, na mimi hakika mimi nimekuja kwako, nimekujia wewe, astaslifuka, ninataka kukukopa wewe, nataka unikopeshe, maana nishaishiwa mimi. Kila siku huyu Muhammad, toeni toeni toeni, mpaka tumechoka sasa. Wewe bwana nataka unikopeshe. Kaabi akapatia maneno hapo, qal, akasema Kaabi, wa aidan wallahi latamallunnahu, hivyo hivyo vile vile wallahi mtamchoka sana huyo, mtamchoka tu. Tunawaambia min almalal latamallunnahu. Hapa ilipo ni mu'rab kwa sababu nuni tawkid ghairu mubashir, sawa, mtamchoka. Qala inna qad ittaba'nahu, akasema Muhammad bin Maslama, hakika sisi tumemfuata yeye. Fala nuhibbu an nad'ahu, hatupendi tumuache, hata nandhura ila ayi shay'in yasiru sha'nu, mpaka tuone kwenye kitu gani litaishia jambo lake. Twende wewe, sisi tuko naye, wacha twende naye yule mtu tumuone ataishia wapi, wacha tuliangalie jambo lake. Maneno haya pia anazungumza Muhammad bin Maslama, anataka kumhadaa yule mtu aingie katika laini yake. Fala nuhibbu an nada'ahu, hatupendi kumwacha yeye, hatta nandhura ila ayi shay'in yasiru sha'nu, mpaka tuone kwenye jambo gani au kwenye kitu gani litaishia jambo lake, atafika wapi huyu Muhammad. Waqad aradna an tuslifana wisqan au wisqaini, na tumetaka utukopeshe sisi pishi moja au pishi mbili, tupe pishi moja au pishi mbili hivi za ngano. Qala na'am, akasema ndiyo nitawapa, walakin farhanuni, lakini niwekeeni rehani, mna kitu chochote cha kuweka rehani niwape? Qalu ayu shay'in turid, wakamwambia ni kitu gani wewe unataka?
Qala rahanuni nisaakum, akasema nipeni, niekeni rehani wake zenu, leteni wake zenu hapa nitawapa. Jeuri kabisa. Qalu kaifa narhanuka nisaana wa anta ajmalul arab, wakasema vipi tutaweka rehani, tutakuweka rehani kwako wake zetu na hali ya kuwa wewe ni mzuri zaidi katika Waarabu. Qala farahanuni abnaakum, akasema basi niwakieni rehani watoto wenu wa kiume, waleteni watoto wenu hapa. Qalu kaifa narhanuka abnaana, wakasema vipi tutakuwekea rehani wewe watoto wetu. Fayusabbu ahaduhum, kisha atatukanwa mmoja wao. Fayuqalu, ataambiwa ruhina biwisqin au wisqain, kwamba amewekwa rehani. Kwanza wewe umewekwa rehani kwa pishi moja au pishi mbili, vipi itakuwa matusi haya kwa watoto wetu? Hadha arun alaina, hii ni aibu juu yetu. Walakin narhanuka lu'mata au la'mata, yani silah, lakini sisi tutakuwekea rehani wewe silaha zetu. Faradhiya, akaridhia. Fawaadahu laylan an yatiyahu, akamwahidi yeye usiku, wakaahidiana naye yeye wakati wa usiku kumwendea, kwamba basi mimi nitakuja usiku hapa nitakuletea. Fajaahu layla, akamjia yeye wakati wa usiku. Wa ma'ahu Abu Nailata akhu Ka'b min ar-radai, na hali ya kuwa pamoja naye, yuko pamoja naye Abu Naila ambaye ni ndugu yake huyu Ka'b kwa kunyonya. KAAB BNIL ASH-RAF na Abu Naila wamenyonya kwa mwanamke mmoja. Wa Abbad ibn Bishri wal Harith ibn Aus wa Abu Habs ibn Jabr, wakaenda watu wanne. Wa kulluhum ausiyun, na wote hao ni watu wa kabila la Aus. Fanadahu Muhammad ibn Maslama, akamuita Muhammad ibn Maslama, ya Ka'b. Farada an yanzil, akataka kushuka. Faqalat lahu imra'tuhu, akamwambia yeye mke wake, aina takhruju saa, unatoka kwenda wapi kwa muda huu? Aina takhruju, wapi unatoka, yani unatoka kwenda wapi? As-saata, katika muda huu. Wa innaka mru'un muharabun, na hakika wewe ni mtu mwenye kupigwa vita, utaka usiku, huu wakati si wakati wa kutoka. Mke wake anamwambia hivyo. Faqala innama huwa ibnu akhi Muhammad ibn Maslama, akasema hakika si vingine, huyo ni mtoto wa ndugu yangu Muhammad ibn Maslama. Wa radhi'i Abu Naila, na mtu niliyonyonya naye pamoja ambaye ni Abu Naila. Innal karima law du'iya ila ta'natin bilailin la ajab. Innal karima, hakika mtu mkarimu, mtu mtukufu, law du'iya ila ta'natin bilailin, lau aliitwa kwenye vita wakati wa usiku, la ajab, angeitikia. Kwa mimi si mtu laim, mimi ni mtu karimu. Hata nimeitwa kama, hata ningekuwa wananiitia vita basi ningebidi niitikie niende. Thumma qala Muhammadun liman ma'ah, kisha akasema Muhammad ibn Maslama kuwaambia wale waliokuwa pamoja na yeye, akawaambia wale wenzake ambao ni kina Abu Naila, Abbad ibn Bishri, Al-Harith ibn Aus na Abu Abs ibn Jabr, akawaambia idha jaani fa inni akhidhun bi sha'rihi fa ashummahu, atakaponijia mimi basi hakika mimi nitazishika nywele zake ili nimnuse. Fa ashummahu, idha jaani, atakaponijia mimi, fa inni akhidhun bi sha'rihi, hakika mimi nitakuwa ni mwenye kuzishika nywele zake, fa ashummahu, ili nizinuse. Fa idha ra'aytumuni istamkantu itakuwa hivyo, mtakaponiona mimi nimepata nafasi, nimemakinika, min ra'sihi, na kichwa chake, kwa maana nimekikamata vizuri kichwa chake, fadribuhu, basi mpigeni hapo. Tutafuta mbinu ya kumwambia nimnuse kichwa chake, nimshumu kwenye kichwa chake, akikubali tu basi mimi nitamkamata vizuri, nyinyi mtafanya kazi hiyo. Fanazala ilaihim Ka'bun mutawashihan saifa, akateremka kwao Ka'b. Inaonekana alikuwa akikaa sehemu ya juu kwenye nyumba yake, kwa hiyo akateremka kwao Ka'b Mutawashihan saifa, hali ya kuwa ni mwenye kuuchomeka upanga wake, wishah, ili kuvaa upanga sehemu hapa mbele. Wa huwa yanfuhu minhu rihu almisk, na hali ya kuwa pananukia kwake harufu ya miski, ananukia miski vizuri kabisa. Faqala Muhammad, akasema Muhammad ibn Maslama, ma ra'aytuka al-yawmi rihan atyaba, sijawahi kuona, kwa maana sijawahi kusikia kukunusa harufu, sijawahi kuona mfano wa leo kwa harufu nzuri zaidi. Leo na harufu nzuri sana. Ataadhan li an ashamma ra'sak, utaniruhusu mimi nikishumu kichwa chako? Qala na'am, akasema ndiyo, fanya. Fashammahu, akamnusa au akamshumu. Falamma stamkana minhu, wakati alipomakinika kwake yeye, wakati alipomakinika kwake yeye, alipopata nafasi nzuri sasa. Qala dunakum faqtuluhu, akawaambia lazimianeni naye mumuue. Dunakum ismu fi'li amr manqul, sawa. Ilaika anni, dunak, sawa. Kwa hiyo dunakum, lazimianeni naye, faqtuluhu, mumuue. Ishiria hapa kwamba habari hii imepokewa kutoka kwa Jabir bin Abdullah, iko ndani ya sahihi mbili, Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim. Fafa'alu, wale wakafanya hivyo, wakamuua. Wa araha Allahu almuslimina min sharri a'malihi, akawastarehesha Allah Waislamu na shari ya matendo yake. Allati kana yaksuduha bihim, ambayo alikuwa anayakusudia kwao, anayafanya matendo yao kwa makusudi dhidi ya Waislamu, ambayo alikuwa anawakusudia kwao. Thumma atau an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa akhbaruhu, kisha wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuelezea. Wa kana qatlu hadha ash-shaqiy fi rabi'in al-awwal min hadha al-'am, na kulikuwa kuuawa huyu muovu, kulikuwa kuuawa huyu muovu huyu ni katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfunguo sita ya katika mwaka huu. Mwaka wa ngapi? Mwaka wa tatu, ndio mwanzo wa mwaka wa tatu. Itakuwa ni kama mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu. Sawa. Muharram ukiwa ni mwezi wa kwanza, Safar mwezi wa pili, Rabiul Awwal itakuwa ni mwezi wa tatu. Kwa akauawa katika mwaka huu. Wa kana alayhi salatu wassalam idha raa min ra'isin ghadra, na alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anapoona kutoka kwa kiongozi yoyote khiana, anapoona khiana kutoka kwa kiongozi yoyote, wa maqasida su'i, na makusudio mabaya, kwamba huyu malengo yake ni mabaya dhidi ya Waislamu huyu, wa mahabbatan liitharati alharbi, na kupenda kuamsha vita. Akishaona kwamba kiongozi huyu ni mchochezi, anachochea watu wapigane, arsala lahu man yurihuhu min sharrihi, humpelekea yeye yule ambaye atamstarehesha wae na shari yake. Waislamu watastarehe kuepukana na shari yake. Waqad fa'ala kadhalika ma Abi Afak al-Yahudi, na alifanya hivyo, alishafanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na Abu Afak ambaye ni Myahudi. Wakana mithla Ka'b fi shar, na alikuwa Abu Afak ni kama Ka'b ibn al-Ashraf katika uovu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tutaishia hapa kwa leo ili tutumie fursa iliyobaki kutoa nasaha kwa ndugu zetu waliotufanyia ziara leo kutoka katika mji au jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi hii.